Jeshi la polisi mkoani Dodoma limethibitisha kutokea kwa tukio la wizi nyumbani kwa mbunge Humphrey Polepole mtaa wa Mabuba jijini Dodoma. Akizungumza na vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma ACP Onesmo Lyanga amesema tukio hilo la wizi limetokea nyumbani kwa Polepole jana majira ya saa 3 za usiku, halina uhusiano na njama za kisiasa. Taarifa zaidi na Hida Maine.
Nimefika Dodoma muda huu nikitokea Manyara kwenye kambi ya vijana. Nimekuta nyumba yangu wameingia watu.
Katika ukurasa wa Instagram wa mbunge Humphrey Polepole, majira ya saa 4 za usiku wa kuamkia leo, akitokea mkoani Manyara, ameripoti kukuta nyumba yake iliyopo mtaa wa Mabuba jijini Dodoma, hapa ikiwa imepekuliwa na baadhi ya vitu kuibiwa ikiwemo TV. Masaa 17 tangu mbunge Humphrey Polepole kuripoti tukio hilo, kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma Onesmo Lyanga anakutana na waandishi wa habari kuelezea hatua za awali za uchunguzi wa tukio hilo.
Mheshimiwa wetu Humphrey Hezron Polepole ni mbunge alibaini kuvunjiwa dirisha la nyumba anayoishi na kuibiwa flat screen TV moja aina ya Hisense inchi 55 na spika moja ya Bluetooth aina ya JBL Extreme. Thamani ya mali yote hiyo bado haijaweza kufahamika.
Je, ni hatua zipi zinazochukuliwa na jeshi la polisi katika hili?
Upelelezi wenye kuambatana na msako mkali unaendelea ili kuwatafuta wahusika wa tukio hilo.
Na hapa kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma anasema tukio hilo halina uhusiano na njama za kisiasa.
Swala la kwamba sijui ni habari ya siasa, sisi hiyo kwetu sisi hatuoni, kwa sababu makazi yamevunjwa, haihusiani, kwa sababu hata yeye mwenyewe hakuwepo.
Aidha, kamanda Lyanga anatoa wito kwa wakazi wa mkoa huu kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi ili kuzuia na kubaini vitendo vya uhalifu. Ida Maine, TBC.